Naam, ni siku nyingine tena katika dimba la Benjamin Mkapa tunashuhudia leo katika kombe la shirikisho ambapo Yanga atashuka dimbani dhidi ya Monastir majira ya saa 1 kamili za usiku. Hali kama ambavyo tunaiona ya mvua, tunasema ni baraka. Nasi tunapiga stori na mashabiki ambao wamejitokeza katika kiwanja hichi kwa siku ya leo. Mambo vipi?
Fresh.
Mvua umeiona?
Mvua kwa kweli nimeiona.
Mpira utachezeka?
Mpira lazima uchezeke, lazima uchezeke na lazima tuweke na matokeo.
Waarabu kama baridi wamezoea hivi.
Kweli wameizoea, lakini hiyo haitutishi. Hiyo haitutishi kabisa. Lazima kieleweke, lazima tupate ushindi. Hata kama ni nini, lazima tupate ushindi.
Na mategemeo yapoje labda kwa siku ya leo kuitafuta hatua robo finali kwa michuano ya kombe la shirikisho?
Kwa sababu hii ni mechi ya muhimu, kwa sababu tukishaishinda hii game maana yake tunaendelea moja kwa moja robo finali. Kwa hiyo ndio maana tunasema lazima tushinde. Pamoja na kwamba mvua imetokea, imenyesha, lakini haiwezi kutukatisha tamaa kwa sababu nao hawachezei kwenye uwanja mwingine, ni huu ambao mvua imenyesha. Kwa hiyo naamini ni lazima tushinde.
Tukitazama kidogo kikosi cha Yanga kitakuwaje leo, wachezaji gani ambao watakwenda kuamua matokeo kwa uoni wako?
Mimi naamini Mayele atakabwa sana kwa sababu hata mechi iliyopita tuliona alikosa nafasi ya kumalizia magoli, lakini wakimkaba Mayele, mimi naamini Aziz Ki atakuja kuwa kama ufunguo, kwa sababu watamkaba yeye, lakini Aziz Ki ataweza kumkaba yeye, ndo atamalizia, wakiwepo na mawinga wetu Moloko na Kisinda. Mimi naamini ushindi ni lazima.
Kwamba Mayele akikabwa sana Aziz Ki.
Yeah, Aziz Ki kwa sababu option wao watamkaba Mayele kwa sababu
Kwa nini Mayele?
kwa sababu ndo striker ambayo mpaka sasa hivi
Kuna Musonda.
ndio Msonda yupo, ni striker mzuri, lakini Mayele profile yake imekuwa juu zaidi. Tunaangalia hata Ufaransa nafikiri awamu ya kwanza walimjadili, maana yake tayari ni mshambuliaji ambaye sio wa level ya kawaida. Ni mchezaji ambaye tunatarajia huenda msimu ujao tusiwe naye.
Bwana wachezaji wa mashabiki wa Yanga wanasema kwamba tuki Yanga wana kikosi kipana, mtoto anaweza akaamua matokeo, sio kwamba akikabwa Mayele, akikabwa Aziz Ki, akikabwa Musonda, unafikiria labda matokeo yatakwenda kuamuliwa?
Ni ngumu kuwakaba wote kwa pamoja kwa sababu utamkaba Mayele, lakini
Wachezaji 11 uwanjani.
ndio ni 11, ndio maana nimekutajia hao kama striking. Lakini kuna wachezaji ambao viungo wetu tunawaamini. Tunaona tuna Aucho ambaye yuko vizuri sana, kuna Bangala, lakini pia kuna Mdasili. Kwa hiyo hao ndio watasababisha wale kuwakaba wote wachezaji au striker wote iwe ngumu, kwa sababu viungo ni wazuri. Wakisema wakabe washambuliaji wote, maana yake tutamiliki asilimia karibia 90. Ndio maana nasema uwezekano wa kuwakaba wale striker wote ni ngumu kwa sababu ya viungo wetu wako imara zaidi. Naamini hivyo.
Sawa, na mzee wangu Nabi amekuwa ni bora zaidi, labda unamzungumziaje?
Nami kocha mzuri, kocha mwenye upeo mkubwa mpaka inaonekana timu ya Yanga inaonekana iko juu na inashinda shinda, ni kocha mzuri.
Kikosi ni kipana zaidi. Tumezungumzia kwamba wachezaji ambao watakwenda kuamua matokeo, labda leo unafikiria matokeo yatakuwa ya aina gani? Ni mchezo ambao utakuwa rahisi kwamba watakwenda tu kujipigia kama mtani jana
Yanga wana kikosi kipana, lakini wanaocheza nao leo ni timu nzuri. Tunategemea leo wanawezekana wakashinda Yanga bao mbili, bao 2-0.
2-0?
Lakini kusema kwamba mabao mengi kama walivyofanya Simba jana si rahisi, kwa sababu Waarabu wanacheza mpira.
Kuna ile kumfananisha Chama na Aziz Ki, wanakuambia Aziz Ki bora kuliko Chama, na jana mmemwona Chama alichokifanya.
Chama anaonekana yuko, anaonekana uwazi. Yaani mambo Chama na Aziz Ki, yani uwazi kabisa anaonekana. Chama ni mchezaji. Aziz Ki ana nani yake na yeye ana siku zake na Chama ana siku zake. Aziz Ki ana namba yake na Chama ana namba yake. Sasa unatofautisha hapo, Chama ni Chama na Aziz Ki ni Aziz Ki. Lakini Chama naona kama ni zaidi.
Kwa nini zaidi?
Kwa kutokana na jinsi tunavyomwangalia.
Na Dadangu, umemsikia mzee wetu anakuambia Chama ni zaidi ya Aziz Ki.
Chama ni zaidi, hiyo haipingiki, lakini ubora wa mchezaji unapimwa kwenye timu yake. Ila Chama ni mzuri kwetu, lakini Aziz Ki pia ni mzuri kwao.
Na huu uzalendo ambao mashabiki mmeamua kuufanya. Jana tumeona mashabiki wa Yanga wamejitokeza, lakini na leo tunakuona shabiki wa Simba umejitokeza, ni kwa namna gani?
Mimi napenda Yanga na Simba wote waende robo finali. Yaani wote. Mimi ni mzalendo kwa kweli. Kwa leo nawapa support Yanga. Ningependa wote waende.
Wewe utakuwa kidedea
Kabisa. Yani leo mimi sina kitu. Yani mimi nilala vizuri, kwa hiyo naomba na wao leo walale vizuri. Hata washinda hata goli moja tu.
Goli la nani? Mayele amekabwa, Aziz Ki amekabwa, Musonda amekabwa.
Ukimkaba Aziz Ki ujue kuna mtego hapo. Wengine watafunga. Kwa hiyo huwezi kuna nini, lazima kuna mtego. Huwezi kukaba wote kwa pamoja. Wakibezi kwa Aziz Ki basi wataka nani mwingine atafunga.
Mashabiki mmeonekana kuungana mkono zaidi katika michuano hii ya kombe la shirikisho kwa pamoja, mashabiki wa Yanga na Simba, ni jambo jema. Tukirudi kwa upande wa ligi kuu itakuwaje?
Kule apigwe tu. Huko ligi kuu apigwe tu. Huko yani upinzani uko pale pale. Upinzani uko pale pale, lakini huku kwa shirikisho si kimataifa huku hatuko pamoja, lakini kule hapa imalizike kwanza afu tutarudi kule.
Narudi kwanza nazungumza. Ahmed Ali, umemsikia jana?
Ya, nimemsikia ana
Anakwambia anatuma salamu saba hizo ambazo wamefungwa jana, zimepigwa jana, salamu kwa mtani, mchezo ambao unafuata.
Na ni kweli uwezekano wa kushinda saba kwa kweli itakuwa ni ngumu kwa sababu kwanza hali ya hewa.
Lakini uwezekano wa kufungwa upo. Nazungumzia mechi ya mtani, Ahmed Ali amekutumieni salamu,
Okay. Hiyo mimi naamini yeye mwenyewe anajua. Yeye mwenyewe ukifuatilia rekodi zake anasema katika timu zote ambazo zina Simba anaziogopa, Yanga namba moja kwa sababu yenyewe inaenda najiamini.
isijekuwa ni mtego.
Ni sio mtego. Kwa sababu kwanza tuna kocha ambaye anajiamini. Ukiangalia mechi zote ambazo amecheza anaweza akatangulizwa akaanza kufungwa, lakini akishaenda kwenye nani ile half time, akaenda kwenye vyumba vyao, anajua namna ya kuwatuliza, namna ya kujenga saikolojia yao, na ushindi ni lazima kwa wakirudi tu lazima ushinde. Tunaangalia mechi mfano Zalani ilivyokuwa, lakini pia mechi iliyopita ile ya ligi kuu tumeona hali ilivyokuwa. Wanaanza kwanza kutangulia, lakini wakishaenda kule. Kwa hiyo mimi naamini mtani asubirie tu kipigo.
Na ubingwa wa ligi kuu NBC kwa mashabiki wa Yanga unawapitikiaje? Ni bado ama bado kidogo?
Hiyo sio bado kidogo. Mimi nahesabu tayari tushauchukua.
Kuna mechi takriban 5.
Ya, ni mechi 5, lakini kumbuka tuna pointi 8 mbele ya watani wetu. Kwa hiyo hatuwezi tukapoteza.
Kwa hiyo hamwezi kupoteza.
Wewe unaona tu mwenyewe, wewe sema mwenyewe Yanga ilivyo kwa sasa hivi kupoteza mechi 3 mfululizo sio rahisi. Sio rahisi kwa sababu nakiona kikosi kilivyo. Lakini pia imeshakuwa kwenye kiwango kingine. Zamani tulikuwa tunasema
Wachezaji wanaweza wakaamka vibaya
hata waamkeje, hawezi tukafungwa game 3 zote mfululizo, hata iweje. Kwa hiyo
na hifadhi.
hifadhi tu utaniambia mwenyewe. Mimi naamini kombe ni la kwetu, tushachukua. Hata Simba anajua.
Sawa, kombe la shirikisho mnakwenda kukutana na Geita Gold. Mtazamaji, kama hali ambavyo tunaiona na tupo katika dimba la Benjamin Mkapa kama ambavyo nimekuambia awali, na hali ndio hivyo ambavyo ilivyo. Mvua baraka ambayo imepita kwa siku ya leo na mashabiki wamejitokeza na wanaendelea kuingia. Bwigane TV tunaendelea kukujuza kile ambacho kinaendelea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa.